Kwa miaka 3 we have turned around, we have undertaken the largest transformation in our education sector. Leo tumeajiri kwa miaka 3 waalimu 100,000. Hakuna serikali imeajiri waalimu 100,000 tangu tuwe na independence Kenya. Tumejenga madarasa 23,000 kuhakikisha kwamba watoto wetu wako na mahali ya kusoma. Tumebadilisha mfumo ya funding model ya watoto wetu kuhakikisha hakuna mtoto wa Kenya anawachwa nyuma, hasa katika masomo ya college na ya university. Mkaniambia nipange kilimo. Kilimo hapa sisi ni wakulima, si ni kweli? Mbolea hapa ilikuwa inauzwa 7,000. Leo mbolea inauzwa 2500. Ukienda hapa Enoosaen, ukienda pale Kilgoris, ukienda Narok, kila sehemu ya Kenya. Maneno ambayo ilikuwa inatusumbua ya miwa, tulikuwa na wakora wengi walikuwa wamejazana huko kwa miwa. Mimi nikaenda nikawafukuza, nikawaambia mambo ni matatu. Leo wakulima wa miwa wanalipwa every week, wafanyikazi wanalipwa every month, na kilimo ya sukari, kwanza sisi watu wa hapa Narok, leo tuko na factory mbili mpya hapa Narok. Tuko na factory ya hapa Esoit imewekwa, wawekezaji wameweka bilioni 5 kujenga na imeanza kusaga miwa. Watoto wetu 3,000 wataajiriwa hapa. Tuko na factory mpya Ang'ata ilianza kusaga miwa last week. Tulipatia hawa leseni mwaka moja na nusu iliyopita. Pale pia vijana 3,000 watapata ajira, wasukume mambo ya maendeleo mbele. Na in the next 2 to 3 years, ile shida tumekuwa nayo ya sukari Kenya mzima, ambayo tulikuwa tunaagiza sukari kila mwaka, tunatafuta COMESA safeguard, sijui tunafanya nini. Kenya hii will be a net exporter of sugar. Vile nyinyi naona mko na bidii hapa, si hii ni dunia ya kupanda miwa? Si mlikuwa na kidogo na matatizo na hapa Transmara mnangojea siku mingi kukata miwa yenu. Sasa iko factory ingine hapo, iko factory ingine pale, mambo yenu itakuwa sawa sawa. Nyinyi mnanielewa? Eh? Kwa sababu tunataka miwa ikatwe miezi 18 inatosha. Ikipita sana 24 months. Lakini hii miwa ya kungoja mpaka 36 months hapana. Tunataka kuharakisha maneno, pesa tuweke kwa mfuko. Ama mnasemaje nyinyi watu hapa nyumbani? Si namna hiyo? Tupangane namna hiyo, si ndio? Yes. Vile vile mliniambia ya kwamba nipange mambo ya matibabu. Pale nyuma tulikuwa na matatizo makubwa sana ya mambo ya matibabu. Watu walikuwa wanauza nyumba, wanauza shamba, wanauza ng'ombe kulipa gharama ya hospitali. Nikasema vile katiba ya Kenya inasema afya sio starehe ya watu matajiri na wale wako na kazi na wale wako na uwezo. Haki ama afya ni haki ya kila Mkenya. Ndio sababu tukaanzisha sheria mpya. Sasa tuko na SHA. Watu wa Kilgoris hapa, nilikuwa naangalia leo asubuhi, watu wa Narok County, watu 415,000 wamejiandikisha tayari kwa SHA. Leo Kenya hii utasikia mtu wa kijiji fulani amelipiwa na SHA 20,000, mtu wa kijiji fulani amelipiwa 50,000, ya kijiji fulani 100,000, 500,000, elfu. Ni kweli ama si kweli? Zamani mlikuwa mnasikia mtu yeyote analipia mwingine. So tunataka kusukuma, bado kuna maneno kidogo narekebisha na nitanyorosha. Kuna wale wakora kidogo pale, nitawaweka kiboko, mtashangaa.
Mpaka hiyo laini ikae chonjo. Nyie mnanielewa? That is what we want. Na ndio leo mimi nasimama hapa kuwaambia watu wa Kilgoris, watu wa Narok, hiyo kazi yote ambayo inaendelea. Nilikuwa hapa kuanzisha affordable housing katika kaunti yetu ya Narok. Tumetoa pesa ya serikali bilioni 15 kwa mambo ya affordable housing, mambo ya masoko na mambo ya hostels. Hii nini, TVET yenu hapa tumewapatia milioni 130 ya kujenga hostels. Hapa Kilgoris Town tunawajengea soko ya milioni 300. Nimepitia hapo leo, ndio hiyo imefika floor, ni soko ya ghorofa mbili, ya chini imeisha, ya katikati ndio hiyo, alafu tunamalizia ya tatu. Nyinyi mmekuwa na soko ya ghorofa? Serikali gani imejenga soko ya ghorofa pande hii? Iko? Yes. Tumewawekea hapo soko kubwa, na vile huyu MCA wetu amesema hapa, hii soko yenu ya hapa Enoosaen pia haitawachwa nyuma. Nitahakikisha kwamba tunawawekea soko hapo. So hii Kilgoris tunajenga soko hapo Kilgoris Town, tunajenga soko Lolgorian, tunajenga soko Ang'ata na tunajenga soko yenu ya Enoosaen hapa. Nitaambia tu wale wanasukuma waharakishe, ndio hii yote ishikane. Pia tumekubaliana ya kwamba katika hiyo mpango mambo ya muhimu ni ile mumesema ya barabara, si ndio? Na barabara kwa miaka 3 iliyopita barabara zote Kenya zilikuwa zimekwama kwa sababu hatukuwa na pesa. Makontrakta walikuwa wametoka barabarani. Hata hii yetu ya Kilgoris hapo, si tulikuta hiyo barabara hii ya kutoka Lolgorian kuja Kilgoris, si ilikuwa imekwama hapo katikati, mtu alikuwa anahangaika hapo. Sasa hiyo barabara tumesukuma imefika hapa. Nikasema wacha tuanzishe kwanza zile zote zilikwama. Sasa kilomita 6,000 Kenya mzima za barabara zilizokwama saa hizi zinaendelea, tumezikwamua. Sasa tumeanza awamu ya pili ya barabara ambazo hazikukuweko. Nilikuwa hapa Narok juzi, tukaenda Ng'oswani huko, tukaenda kuanzisha barabara inaendelea. Tukaenda kule Lolonga, tukaanzisha barabara inaendelea. Kuna barabara ya Mulot inaendelea. Kuna ya Nairage Engare mimi naenda kuanzisha. Alafu sasa kuna barabara ile mnajua, si ndio? Hii yenu hii. Si ndio? Sasa kwanza mimi niwaulize, hii barabara, si mumesema hapa mliahidiwa na serikali ya kwanza, mkaahidiwa na serikali ya pili, mkaahidiwa na serikali ya tatu, ama mpaka ya juzi mkaahidiwa. Sikizeni na msikize vizuri. Serikali ambayo itawajengea hii barabara ni serikali hii ambayo mimi naendesha. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi. Nasikia MCA wetu anasema sijui ni Julai, sijui ni lini, sijui ni lini. We relax. We panga maneno ya MCA hapa. Wachia mimi barabara hiyo, barabara mimi nitatengeneza. Hiyo barabara mtaniuliza mimi. Si ndio? Barabara hiyo nimepanga vizuri. Na haitakwama hapo mahali mmesema. Si mumesema isianze huko, ianze huku. Wanasema ianze huko Mariwa, ikuje Nkaka, alafu ikuje hapa Enoosaen, ipande Kilgoris, alafu Shartuka, alafu Njibiship. Sasa hiyo barabara itaenda mpaka Salgaa kule Nakuru. Hii barabara ingine hii nilipanga panga, lakini hii yenu nimeenda kuongea na watu ya World Bank kwa sababu nataka kujenga Class B road, ile ambaye ni barabara yenyewe.